Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu ninaitwa Father Vincent Julius Kiondo, ni kasisi katika kanisa kuu la Mtakatifu Albano. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu katikati ya matafakari haya makubwa ambayo Mungu ametupatia sisi kama Wakristo kutafakari na kupita pamoja na Kristo katika kuona ukuu wa Mungu katikati ya maisha yetu. Na tuombe. Baba, tunasema asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na Bwana uliyetuweka katika dunia hii ili tuyatimize mapenzi yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ile ya 2 mstari ule wa 20, maandiko matakatifu yanasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Tunapoangalia matafakari haya makubwa ambayo Mungu ametupatia sisi watumishi wake ama sisi wa Kristo, tuone kwa kipindi hiki chote cha Kwaresma kumuona Kristo katikati yetu, kupita na Kristo katika mateso yake. Na tunaona jambo kubwa hapa ambalo Paulo anatueleza katika utafakari huu. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Anakubali nimesulubiwa pamoja na Kristo, na anakubali niliteseka pamoja na Kristo, na anakubali ya kwamba nilipigwa na nikafa pamoja na Kristo. Lakini anasema lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo. Anasema ni hai bali si mimi tena, bali Kristo. Lakini ni hai, anasema bali Kristo yu hai ndani yangu. Anajaribu kumuona na kumtafakari Kristo katikati ya maisha yake, katikati ya uweza wa Mungu ambao umetajwa ndani yake, ya kwamba tunateseka pamoja na Kristo, ya kwamba tunaumizwa pamoja na Kristo, ya kwamba tunapitia mateso yake. Lakini katika kupitia kote mateso yake tunao ushuhuda ya kwamba tumekufa pamoja na Kristo, lakini tu hai. Na anasema kwa uhai huu ambao anausema yeye, kwa sababu Kristo yuko ndani yangu. Tunapomzungumza Kristo ndani ya maisha yetu, ni pale tunapoona matafakari haya ya kuishi katika hali ya utakatifu. Paulo anaelezea jamii, anawaelezea hawa Wagalatia ya kwamba lipo tumaini, na ndilo hilo tumaini tunaoliona ndani yetu, ya kwamba upo ushuhuda mkubwa ambao Mungu ameuweka ndani yetu, ambao unatufanya sisi tuwe hai ama tuishi katika maisha haya. Na uhai Paulo ambao anazungumzia ni uhai wa kuwa na Kristo, wa kuishi pamoja na Kristo. Tunaona ya kwamba kila anayetenda dhambi amekufa, na kila anayetenda dhambi si wa Kristo. Na Paulo anajaribu kuelezea jambo hilo ya kwamba Mimi niko hai kwa sababu yupo Kristo ndani yangu ambaye anafanya matendo yangu kuwa hai ndani yangu. Na hili analielezea Paulo kwa kuendelea kwa kusema, anasema yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Uhai ambao niko nao katika mwili, ninavuta pumzi, ninalala, ninaishi, naendelea na mambo mengine. Anasema upo kwa sababu imani ya Mungu kwa sasa kwa mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Huku kote kwenye mateso, kwenye maumivu ambayo Paulo anajifananisha katika maumivu ambayo pia aliyapitia. Tunamwona Paulo ambaye alipitia katika magumu mengi katika maisha yake. Alichapwa bakora, alipigwa na kuumizwa, alipitia magumu mengi katika maisha yake. Na katika hayo yote anafananisha maisha yake ya Ukristo, maisha yake ya kumwamini Kristo pamoja na maisha ya Kristo ambayo aliyapitia katika maisha yake. Maisha gani ya Kristo ambayo aliyapitia? Yesu Kristo alihukumiwa tena kwa uongo, akaambiwa ya kwamba yeye anajiita mfalme wa Wayahudi, lakini pia anahukumiwa kuuawa. Yesu Kristo anatembezwa katika njia kubwa ya mateso na mpaka kufikia hatua anapigwa msalabani na kuuawa. Yesu Kristo alikubali kutemewa mate. Yesu Kristo alikubali kubeba msalaba mkubwa ambao ulikuwa hatujui hata uzito wa msalaba ule. Yesu Kristo alikutana na wanawake wa Yerusalemu ambao walimlilia, na wengine tukamwona Veronika ambaye alimfuta majasho, alimfuta zile damu Yesu Kristo. Hii yote safari ili iweze kutufundisha sisi kama Wakristo na kuona ya kwamba mateso yake Kristo tunayo uwezo wa kuyaishi kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Tunapoangalia hayo, tunaona mambo mengi makubwa ambayo Mungu anaweza akayafanya katika maisha yetu. Jambo la kwanza ni kututoa katika utumwa wa dhambi, kututoa katika utumwa wa mateso, kututoa katika utumwa wa adui shetani katikati yetu. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni sisi kutufundisha kwenda kuwasaidia wengine wasiojiweza. Tunaona mkono wa Msamaria, tunaona kuwasaidia wengine wasiojiweza, wengine ambao hawana matumaini tena kuendelea kuishi, kuwa matumaini tena katikati ya maisha yao, yaani ili kwamba yale ambayo tunajivunia kuhusu Kristo ndani yetu yakaonekane na kwa wengine wakamjue Kristo kupitia sisi. Tunaona katika kipindi hicho chote Kristo anatufundisha mambo mengi makubwa. Tumeona ili tuweze kusamehewa dhambi zetu kutoka katika utumwa wa adui shetani, kuishi maisha ya matendo ya huruma kwa wengine wasiojiweza. Lakini pia jambo kubwa ni kuutangazia ulimwengu ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka. Na matafakari haya makubwa yanatuonyesha hata katika kipindi tunabariki sakramenti, tunamtangaza Kristo kwa kufa na kuteseka kwake, na watu ulimwenguni wanaona ya kwamba muujiza mkubwa ambao Kristo aliufanya pia tunaufanya hata leo hii ni kubadilisha damu, kubadilisha divai kuwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na huu ndio ukuu mkubwa wa Mungu ambao umetutafakarisha siku ya leo. Tuna uwezo wa kupitia yote magumu, lakini kama Paulo anavyosema ya kwamba haya yote anayehesabu ya kwamba si kitu mbele za Mungu. Na tunaona sehemu nyingine Paulo anasema ya kwamba anaona kuna mwiba ambao uko ndani yake, anajitahidi na akamwelezea Mungu ya kwamba Mungu, ninaomba ondoa mwiba ndani yangu. Lakini mwisho wa siku Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha Paulo. Lakini baadaye Paulo anakuja kugundua ya kwamba haya yote ninayapitia kwa sababu ili mimi nisijikweze kupita kiasi, nisijiinue kupita kiasi. Wengi tukiona kuna magumu yanapita ndani yetu, tunakata tamaa na kumwacha Mungu. Matafakari haya makuu Paulo anaotupitisha katika kipindi hiki chote cha Kwaresma, anatueleza ya kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai pamoja naye. Na uhai nilionao ni hai kwa sababu Kristo yuko ndani yangu. Paulo anaeleza jambo hilo.
Je, inawezekana ni magonjwa? Paulo anaendelea kusema, je, ni uchi? Je, ni dhiki kitakachonitenga na upendo wako? Paulo anasema hapana kitakachonitenga na upendo wako Kristo. Mara nyingi tumekuwa tukimwasi Mungu na kumwacha Mungu katika maisha yetu. Lakini kipindi hiki ambacho Wakristo walifikiria ulimwenguni mzima ya kwamba tutengeneze sikukuu hii kuwa sikukuu moja kubwa ambayo itamfanya mwanadamu ajikonekti katika kipindi cha majivu na kujikataa yeye mwenyewe na kuingia katika mfungo wa Kwaresma na kuingia katika Ijumaa Kuu na Alhamisi Kuu na kuingia mpaka Jumamosi Kuu na kuingia mpaka siku ya Pasaka. Mwanadamu awe na matafakari mafupi mbele ya Mungu na kumtukuza Mungu mbele yake, lakini pia na kutubu mbele za Mungu ili aweze kupata masamaha na neema itokayo kwa Mungu imshukie na kuweza kutenda yaliyo mema. Neema hii inaweza ikashuka kwako hapo nyumbani. Neema hii inaweza ikashuka kwako hapo ofisini. Neema hii inaweza ikashuka kwako sehemu yoyote ambapo unaangalia klipu hii na maombi haya katika njia hii ya Kwaresma. Mungu anao uwezo wa kushushia neema katika maisha yako. Neema ni kitu ambacho hatukustahili kukipata. Sio kwa sababu ya matendo mema ambayo tunayafanya, hatustahili kukipata. Sio kwa sababu ya wema mkuu ambao Mungu anaufanya ndani yetu, hatukustahili kuupata. Lakini kwa sababu ni neema yake, anatuangalia sisi kama watoto wake na kututoa katika mateso na kutuingiza katika furaha ya milele. Mungu akubariki hasa katika matafakari haya. Pata muda mzuri wa kumwangalia Mungu na kumwelekea Mungu ili Mungu apate kukujibu haja ya moyo wako. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa Mungu umetutafakarisha ukuu na uweza mkubwa ambao Mungu unaufanya ndani yetu kila itwapo leo. Hakika tumekuona katika mengi, tumekuona ukionekana katika maisha yetu, hata pale ambapo Mungu tunaona kuna magumu hatuwezi kuendelea mbele. Umetutafakarisha mahusiano makubwa kati yetu sisi na wewe, upendo mkuu ambao Bwana unao katikati yetu, na ukamtoa mwana wako pekee ili afe, asulubiwe, ateswe. Na Paulo anamsifia Mungu huyu na kusema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na ikamgeuzia uhai ndani yake kuwa uwezo wa Mungu ndani yake mkuu ambao unatenda kazi katikati ya maisha yake. Inawezekana Bwana kuna mtu ambaye anaangalia kipindi hiki amepitia katika magumu, anakuacha wewe Mungu mwenye uweza, na katika magumu yake anasahau upo uweza wa Mungu ndani yake. Mungu, ninarejesha furaha katika wokovu wake katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini akapitishwe katika neema yako, akaone uweza na nguvu zako katika jina la Yesu. Na mwisho tushangilie wokovu wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.